Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakualika tena katika chaneli yetu hii tuweze kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na tiba. Katika siku ya leo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, nimekuandalia jambo ambalo linakuja kwa anwani ya matibabu mbalimbali yanayoweza kukusaidia kuondoa muwasho sehemu za siri. Sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, katika siku ya leo ninakuletea matibabu matatu ya kutibu tatizo la kuwashwa sehemu za siri. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, uwashwaji wa sehemu za siri umegawanyika katika aina kuu mbili. Aina ya kwanza ni kuwashwa eneo la nje la sehemu za siri, na aina ya pili ni kuwashwa eneo la ndani la sehemu za siri. Katika matibabu haya matatu ambayo nakuletea siku ya leo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, katika matibabu ya aina mbili yanatibu muwasho wa sehemu za nje, lakini tibabu aina moja lenyewe linatibu muwasho wa ndani. Muwasho wa ndani unakuwaje? Muwasho wa ndani unakuwa unajisikia unawashwa kwa ndani, ambapo hauwezi labda ukatumia mkono wako kuweza kujikuna katika eneo lile, lakini mwasho wa nje unaweza kutumia kucha zako kujikuna. Sasa nimekuandalia tibabu zote za aina hizo mbili za mwasho, lakini katika aina hizi aina mbili za tiba ni mwasho wa sehemu za nje, lakini aina moja ni mwasho wa sehemu za ndani. Tuendelee kuwa pamoja sasa uweze kuzijua tiba hizo ambazo zinaondoa mwasho sehemu za siri. Tiba ya kwanza mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV ni unga wa kungumanga, ni kungumanga. Mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utachukua kungumanga, utazisaga na utapata unga. Sasa ule unga ndio utakaotumia katika kutibu au kuondoa miwasho sehemu za siri. Utatumia vipi mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV? Utakachokifanya, utakuwa unapasha maji yanakuwa na moto. Baada ya kupasha, utaweka katika chombo chako kidogo, na utachukua unga kiasi kidogo kama kijiko kimoja, utachanganya katika yale maji ya moto katika chombo kidogo ulichokiandaa. Baada ya kuchanganya katika maji yako ya moto, utatakiwa kuwa na pamba. Utatakiwa kuwa na pamba, na pamba ile sasa, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utatakiwa kuitumia kujisafishia katika sehemu hizo zinazowasha, kwa mantiki ya kwamba utakuwa unachovya pamba ile katika mchanganyiko ule wa maji moto pamoja na unga wa kungumanga, unakuwa unajisafishia zile sehemu za siri ambazo zinazowasha. Kwa hiyo utafanya hivyo mara mbili mpaka mara tatu kwa siku, na utaona maajabu, sehemu zile za siri zitastopu kuwasha. Na ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, hii itakusaidia tu kwa mwasho ulio nje ya sehemu za siri, yani ulio nje, sio ule mwasho ambao upo katika sehemu ya ndani ya sehemu za siri. Kwa hiyo katika lile eneo la nje la sehemu za siri, aidha za mwanamke au za mwanaume, zile sehemu ambazo zinaweza zikashikika kirahisi. Kwa hiyo hizo sehemu zote hapo kama zinakuwasha, ndio utakuwa unatumia dawa hii, na utatumia hivi kadri utakavyoweza. Kama utaweza mara mbili, kama mara tatu, ukiweza mara nne, yote sawa. Na utafanya hivi, itakusaidia kwa kiasi kikubwa ukaweza kuondokana na kadhia na hadha hii ya tatizo hili la kuwashwa sehemu za siri. Dawa ya pili mtazamaji wangu ambayo inaweza kuondoa miwasho sehemu za siri ni limao, ni mchanganyiko wa limao na asali. Hii vile vile ina uwezo mkubwa wa kuondoa muwasho sehemu za siri, lakini vile vile hii sasa na yenyewe inaondoa muwasho wa sehemu za siri wa sehemu za nje. Kwa hiyo kama mtu anawashwa sehemu za ndani, basi haiwezi kaondoa muwasho huo. Sasa na yenyewe unafanyaje mtazamaji wa Perfect Treatment TV? Utakachotakiwa kukifanya, utatakiwa kukamua maji ya limao kiasi cha limao mbili, utachanganya na asali ambayo zinakuwa zenye uwiano. Asali siwe nyingi wala maji ya limao yasiwe mengi. Kwa hiyo utakuwa unatumia sasa mchanganyiko huu kupaka katika zile sehemu za siri. Hata kama mtu huyu alikuwa mwasho wake unatokana na fangasi, basi kwanza fangasi utaziona zinapungua au kuweza kuisha kabisa, lakini vile vile miwasho hiyo itapotea kabisa. Kwa wanamume sasa, unaweza ukakuta ana fangasi sehemu za siri ambazo zinapelekea mpaka ile ngozi inakuwa inabanduka, kuna ngozi inakuwa inabanduka katika korodani, na ile hali na yenyewe vile vile itatoweka na utakuwa sio mwenye kuwashwa tena katika sehemu zako hizo za siri. Narudia tena, hii haiondoi mwasho ulio ndani ya sehemu za siri. Kwa hiyo sasa katika tibabu la mwisho ambalo ninakwenda kulizungumzia, hilo ndo litaelezea, hili ndo litakuwa linatibu sasa mwasho wa sehemu za ndani. Hilo litakuwa haliwezi kutibu miwasho ya sehemu za nje. Sasa twende pamoja uweze kuona pia vile vile hiyo ni dawa gani ambayo mtu kama anawashwa sehemu za ndani inaweza kwa namna moja ama nyingine ikamsaidia. Tiba ya mwisho ambayo inaweza ikaondoa maradhi ya kuwashwa sehemu za siri. Tiba hii itajikita zaidi katika kutibu miwasho sehemu za siri, sehemu ya ndani. Sasa kwanza, kabla sijaenda kukwambia ni tiba gani hii ambayo inaweza ikaondoa miwasho sehemu za siri, miwasho hiyo kwanza inaweza ikawa imesababishwa na vitu vifuatavyo. Moja, inaweza ikawa imesababishwa na maradhi ya mkojo kama UTI, lakini vile vile inaweza ikawa imesababishwa na maradhi mengine, maradhi kama ya fangasi vile vile, lakini vile vile inaweza ikawa imesababishwa na maradhi ya maradhi ya kuambukiza kwa njia ya zina, magonjwa ya zina kwa lugha nyepesi kama kaswende na kisonono. Sasa mtu wa aina hiyo, aidha sababu yake imepitia katika aina hizo nilizozitaja za sababu, kama anawashwa sehemu ya ndani ya sehemu za siri, kwa mfano mwanamume akawa anawashwa ndani, yani katika ule mrija wa urethra, ule mrija ambao unapitisha mkojo kwa ndani, maana yake dawa hii inaweza ikawa ikamsaidia kwa kiasi kikubwa. Au mwanamke anawashwa sehemu ya ndani, vile vile inaweza ikamsaidia, aidha imesababisha na UTI au magonjwa ya zina au fangasi, vile vile inaweza ikatibu. Sasa ni dawa gani hiyo? Ni mzizi wa mpapai dume. Kwa hiyo utachukua mpapai dume, utachimba mizizi yake. Sasa mizizi yake ile ndio tutakayoitumia kama dawa. Sasa tunaitumiaje? Utachukua mizizi hiyo kiasi cha kuchanganya kwenye maji kiasi cha lita 2. Kwa hiyo utachukua maji lita 2 utachanganya na mizizi ya mpapai dume, kisha utachemsha kwa muda mpaka ichemke vizuri, kisha ipua, subiri ipoe. Baada ya kupoa, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utakuwa unakunywa glasi moja kutwa mara tatu kwa muda wa siku 30, yani kwa muda ya mwezi mmoja. Sasa nataka nikupe faida ya dawa hii, inatibu vitu vingine vipi ukiachana na kuondoa mwasho. Vile vile mtu mwenye maradhi ya kukojoa hakojoi vizuri, anapata maumivu wakati wa kukojoa, akitumia dawa hii vile vile inamtibu kabisa, akaondokana na tatizo hilo. Vile vile mtu mwingine anakuwa ni mwenye kutokwa na usaha katika sehemu zake za siri, akitumia huu mzizi wa mpapai dume vile vile inamtibu. Na kwa wale ambao wanakuwa wanawashwa sehemu za siri, vile vile akitumia dawa hii inamtibu. Na wale wenye maradhi ya zina, maradhi ya zina kama vile kaswende na kisonono, hawa vile vile akitumia kwa muda huu wa siku 30 kaswende au kisonono inakwisha kabisa. Kwa hiyo mizizi hii ya mpapai dume ina faida nyingi, licha hii ile ambayo ulikuwa umeikusudia kujitibia, lakini itakwenda kutibu maradhi mengine mbalimbali bila kujijua. Haya nimekupa ni machache, lakini inatibu maradhi yaliyo mengi kabisa. Vile vile hii mizizi ya mpapai dume inasaidia kwa kiasi kikubwa kutibu tatizo la UTI. Kwa hiyo wewe unaweza kawa unajitibu tatizo la kuwasha sehemu za siri, wakati huo ulikuwa na UTI utapona, wakati huo huo ulikuwa na maradhi ya zina unapona vile vile, na yale ambayo nimeyaainisha.
Sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, kufikia hapo sina la ziada. Ninakusisitiza tu mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, kama hujasubscribe hakikisha una subscribe na hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uweze kupata video zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziweka mara kwa mara zinazohusiana na tiba.